Naitwa Leonardo, majina matatu ya cheti ni Leonard Datus Butindi ya kiserikali hayo. Ni mchekeshaji wima na content creator, mtu wa maudhui ya kuchekesha. Na kwanza niwashukuru kwa kuja hapa. Mungu ametubariki, tupo salama wote, tuna afya. Tumeweza kuja hapa. Na pili niwashukuru wa Tanzania sana sana kwa kunipokea. Kunipokea na wamekuwa na mtazamo chanya sana kwangu mimi. Mtazamo wa kwamba ni msomi aliyegeukia uchekeshaji, wanasema. Kwamba sasa hivi uchekeshaji haonekani tena kama ni kitu cha kilokoloko cha kuvaa ovyo ovyo sijui nini, bila elimu. Sasa hivi nimefanikiwa, nashukuru Mungu, mtazamo wa wazazi umebadilika kwenye sanaa kiujumla, ukiachana na uchekeshaji. Sasa kama nimeweza au tumeweza mimi na timu yangu kubadilisha huo mtazamo kwa wazazi, tumewaza kwa nini tusibadilishe huo mtazamo kwa watoto wenyewe kuanzia chini. Ili baadaye wakikua elimu isiwe kitu cha kushangaza sasa. Kwamba huyu anachekesha afu anajua Kiingereza, huyu anachekesha afu anajua hesabu, huyu anachekesha afu anajua. Sasa kwa nini isiwe kawaida ya watu wote, asilimia kubwa katika jamii wawe na skills nyingi kiasi hicho? Kwa nini isiwe hivyo? Kwa hiyo hivyo basi, mimi na timu yangu tumeamua kuja na jukwaa ambalo ndo kama mnavyoona linaitwa Learn with Leonardo. Jifunze na Leonardo. Leonardo ndo mimi ndugu yangu. Hili ni jukwaa la kujifunza, it's a online learning platform. Tunajifunza vitu gani sasa? Skills ambazo ni basic na muhimu sana kwa sasa na baadaye. Skill ya kwanza ni AI. AI si mnaifahamu kidogo ndugu zangu. ChatGPT tunatumia sana huko. AI. Mara nyingi ukiongelea swala la AI, baadhi ya watu waga wanasema mambo ya wazungu hayo, maroboti roboti manini, uzungu uzungu. Ukiona video imetengenezwa na AI wanasema kompyuta kompyuta hayo. Sasa tuondoe hiyo nadharia kwamba vitu vyao hivyo sasa viwe vyetu, vinatusaidiaje? Mimi binafsi AI inanisaidia kwa sababu kama mnavyofahamu naandika comedy, stand up na nini. AI inanisaidia na idea yangu nataka niandike labda kuhusu baba mkwe. Naingiza AI ChatGPT, nipe tabia au words related to baba mkwe, zinaniletea pale, naangalia okay, hii nitaiandikia kwa hivi, hii nitaandikia kwa hivi. Kwa hiyo mimi binafsi as a stand up comedian na content creator nitaia kwa aina hiyo. Kwa usomi umeingia kwenye kazi yangu ya comedy. Tunajifunza AI, digital marketing. Sasa hivi tunafahamu ajira ni swala gumu kidogo, eh? Wengi wanajiajiri, biashara sana sana, na biashara ni wateja. Sasa unapataje wateja katika age hii ya digital? Sehemu ambayo utapata wateja wengi bila kuja ofisini kwako, ila utapata wengi obviously kwenye mitandao digital. Sasa unafanyaje digital marketing kupata hao wateja kirahisi zaidi? Skill inahitajika, namna ya kupull wateja, digital marketing. Tunafanya programming, mambo ya coding hayo, mambo ya JavaScript, HTML, najua baadhi mtakuwa mnazifahamu kiundani. Elon Musk, tajiri namba 1 duniani, alianza kutengeneza ma games, video games bado mtoto kabisa, miaka 3, 4, 5. Tukiondoa hii nadharia kwamba mambo ya wazungu hayo, tukaanza kufanya sisi wenyewe utotoni kabisa, italeta future nzuri zaidi. Ajira hamna, sawa tunasema, ila sisi tunajiajiri vipi? Tusisubiri kumaliza chuo na kusubiri tembea na bahasha miaka 3, bahasha imebadilika rangi, kaki imekuwa blue. Kwa hiyo tunafanyaje hivyo? Na kingine tunajifunza corporate business. Kiukweli kabisa, kuna namna ya kufanya biashara in a corporate way. Kuna ethics pia, namna unakutana na mtu kibiashara, mna handshake vipi? Lugha mnatumia lugha gani? Hata contract, kabla ya kusoma contract inabidi uwe ufuatilie vitu gani. Kwa hivyo vyote AI, digital marketing, corporate business na nini nimetaja? Programming, vyote vitakuwa vinafundishwa kwenye Learn with Leonardo. Na hii age group ambayo tumeifocus nayo kwa sasa ni age group gani? Watoto kuanzia miaka 8 hadi 17. Wapate msingi wa hivi vitu kuanzia chini kabisa, kwa lugha ya kirahisi kabisa, anakuwa nayo, akifika age ambayo inabidi apambane na dunia sasa, kwanza anaanza kupambana na dunia bado mdogo.
Kuna witness hapa wa program zetu ambao wataeleza wamejifunza nini, kwa sababu hii tumeijaribu kabla tujai launch. Kwa hiyo sasa tunaipeleka kwenye dunia kwa watu wengi zaidi. Learn with Leonardo. Na labda niwape nafasi wataalam, team yangu sasa waongelee kiundani zaidi, kutakuwa tutegemee nini kwenye Learn with Leonardo.
My name is John Ringo, as Uncle Suko said. First of all, I would like to appreciate my teachers and trainers from Leonardo, in that I've learned a lot of things in Leonardo, powerful things. And two of those things are artificial intelligence and digital marketing. In artificial intelligence, I've learned a lot, like helping my parents and customers creating text to videos or video to text. And I also help my customers to create powerful, powerful presentations and PDFs, and also helping them turn text to Excel and different kinds of things in artificial intelligence. And also, I also learned digital marketing. In digital marketing, I use a software called Bezetu SaaS. This software is a powerful software capable of doing different things, and it has many different tools. I use this software to promote my sister, Sharon Ringo Mo, and I will say few of these tools to buy the time. One of them is scheduling her posts and also automating them, and also training AI chatbots for her website, and also building powerful websites for my customers and parents. Thank you.
Come. My name is Sharon Ngomowo, Trade and Tourism Ambassador for the East African Community. I am 13 years old. I study in Braeburn International School. I am a founder for my foundation, Sharon Ringo Foundation, which focuses on three main themes: climate action, environmental justice, and sustainable tourism. In my foundation, we have a goal to plant 10 million trees in the next 5 years, and so far we've already planted over 53,000 trees. In my foundation, we also appoint ambassadors globally, and so far we've already appointed 56 ambassadors, 36 in America, 1 in China, 1 in Uganda, 1 in Rwanda, 1 in Tanzania, 1 in Kenya, and many other various places in the world. I'm also an author to my 3 books, The Big Five, The Confidence I Learned from My Dad, and My Voice to the World. I'm so honored and pleased and grateful for this opportunity that I've been given to talk to you guys, to tell you all the testimonies and advantages that Learn with Leonardo has given to me. It has helped me with homework assistance. It has given me AI-powered tools that, like educational apps and websites that help me with my homework by providing explanations and solving problems and other extra practice exercises. It has also helped my foundation by giving me AI-powered apps and sensors that monitor these trees that we plant in many various places, which helps to tell us how it's growing, the health of the trees and the places that we've planted. So I'm really honored and thankful for Learn with Leonardo, and I hope this platform goes all over the world to make an impact. Thank you.
Asante sana. Mimi kama nikiwa trainer kwenye platform ya Learn with Leonardo, hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao tulianza nao kama alivyosema Leonardo kwenye kama tunaita pilot, kwamba kabla ya kuwa tumekileta kitu public tulikuwa tunafanya na baadhi ya wanafunzi ambao tumewafundisha na wataongea kwa muda wao. So vitu vyote ambavyo tutavifanya kwenye upande wa digital marketing na artificial intelligence, mimi ndo nitakuwa nafundisha kama ambavyo nimefundisha Mr. Ron hapa na Sharon, na wataongea kwa upande wao. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tutavifundisha, lakini pia part nyingine anaweza kaiongelea, Engineer Nathan kwenye upande wake pia.
Habari za wakati huu. Kwa jina naitwa Nathaniel Mwaipopo. Mitandaoni najulikana kama Nathaniel Codes, lakini ni developer na software developer, yani natengeneza software afu yeah, ni computer engineer by profession. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo watoto wataenda kujifunza au vijana wataenda kujifunza katika platform yetu ya Learn with Leonardo ni programming au wengine wanaita coding.
Huu ni ujuzi ambao unaweza ukamsaidia mtu sio tu kutengeneza software yani au programs au nini, pia inamsaidia mtu kucommand au kuweza kuongea na hizi machines at a higher level, si ndio? Yani sisi mtu wa kawaida akiwa anatumia kama simu au akiwa anatumia kompyuta anaitumia kama binadamu, lakini kuna kutumia katika level ile au ngazi ya kitaalamu zaidi. Kwa ndio hapo sasa anaweza akatengeneza program zake kwa ajili ya watu wengine kutumia. Nitawapa mfano mzuri. Mtaalamu hapa alimuongelea Elon Musk. Elon Musk alianza kutengeneza program na programu yake ya kwanza aliiuza akiwa na miaka 12. Kwa hichi kitu sio kwamba tu ni kizuri kwa mtoto kama anataka kuja kuwa programa au anataka kuja kupursue mambo ya kompyuta, lakini kujua hivi vitu pia kunamsaidia mtoto kujenga logic. Logic kwa Kiswahili ni utambuzi. Utambuzi ndio. Yaani kujua kufanya zile decisions kwamba au maamuzi kwamba hichi kikitokea basi kinakuwa hichi na hichi kikitokea basi hichi kitegemea. Kwa hiyo ukisema labda Elon Musk labda ni mfano ambao sio wa bara letu hapa Afrika. Leo asubuhi nilikuwa na ndugu yangu hapa, tulikuwa tunasikiliza interview moja ya kijana mmoja anaitwa Godfrey Magila. Wiki kama 3-4 hivi zilizopita alikuwa na Mheshimiwa Rais nchini Korea. Lakini Godfrey Magila anasema kwamba ukitoa kwamba yeye ni yatima, lakini alikuwa ameanza kufanya hayo mambo ya kompyuta na nini akiwa na miaka 15. Kwa hiyo ni ujuzi ambao ni vizuri sana kwa mtoto kujifunza. Kwa hiyo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza websites kuanzia mwanzoni, ambao ni msingi mzuri sana katika kila biashara au kwa kila mtu ili kuwa na online presence, yani kujulikana mitandaoni. Kwa hiyo tutaenda kujifunza namna ya kutengeneza websites, pia tutatengeneza simple programs, lakini pia hao watoto watakuwa na uwezo wa kutengeneza magame yao wenyewe kupitia hii jukwaa ambalo litawapa nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo unaweza tu ukaangalia kama mzazi kwamba je, ukimpa mwanao access ya mtandao au access ya internet ambayo haiepukiki, yani lazima tu at some point katika dunia tunayoishi, lazima mwanao kuna some point atakuja kushika simu au atashika kompyuta na atakuwa exposed na dunia ya mtandaoni, ambayo huko kuna mema na mabaya. Sasa ni bora uanze katika umri mdogo, katika ufinyanzi ule kabisa, katika umri mdogo ni bora uanze kumfundisha kuyashika yaliyo mema au kuyashika yaliyo mabaya. Kwa mimi ninashauri ndugu zangu ambao ni wazazi, lakini pia vijana ambao wanapenda kuja kuwa na au wana ndoto kubwa labda za kuja kutengeneza application zao na kuwa na software zao au kuanzisha kampuni za teknolojia, lakini tu hata kampuni za kibiashara, kwamba unaweza ukapata nafasi ya kujifunza ujuzi huu ukakusaidia kutengeneza logic na kuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo dunia sasa inakuhitaji wewe kuweza kuvifanya.